Filamu inaanza kwenye kisiwa ambapo familia ya Otters inapata roboti iliyosombwa na maji hadi kwenye miamba. Roboti hiyo, Rozzum 7143 au Rose Lupita Nyong'o, imeundwa kama roboti msaidizi ili kufanya kazi mbalimbali kwa watumiaji wake. Wimbi linampiga Rose, naye anapanda ukutani huku akimtazama kaa anayepanda, akijifunza na kuzoea kuishi. Rose anajaribu kusaidia wanyama wengine msituni, lakini badala yake anawatisha au kuwakasirisha kwa sababu ya kutokuelewana. Rose anaamua kujifundisha lugha ya wanyama, akitumia siku kadhaa hadi wanapoanza kuelewana. Wanyama wanamuita kile kitu au kiumbe wa ajabu. Wanajaribu kumharibu, lakini wanakimbia wanapoona anaweza kujirekebisha mwenyewe baada ya kupinduliwa. Bila kazi nyingine, Rose anajaribu kuwasha kifaa cha kuashiria ndani yake ili kuwaita watengenezaji wake, Universal Dynamics, waje kumchukua. Mmoja wa mabarakuli anaiba kifaa chake cha kuashiria na Rose anamkimbiza, lakini anaishia kumkabili dubu aitwaye Thorn. Dubu anamkimbiza Rose baada ya kumjeruhi, na Rose anatumbukia kwenye mteremko na kugonga mti, akiharibu kiota cha bata. Rose anagundua kuwa kwa bahati mbaya amemuua mama bata na mayai yake, isipokuwa moja. Rose anachukua yai hilo na kuanza kulichunguza, lakini mbweha aitwaye Fink anamwibia. Rose anamkimbiza Fink na kufanikiwa kupata yai lake baada ya Fink kuangukia nungunungu. Rose anamtua Fink miba kisha anashuhudia yai likitotolewa. Kitoto kidogo cha bata kinatoka na kumwona Rose kama mama yake. Rose anajaribu kumwacha kitoto cha bata akidhani amemaliza kazi yake. Kitoto cha bata kinaendelea kumfuata Rose hata anapojaribu kuwasha kifaa chake cha kuashiria, lakini kinakiangusha na kukivunja. Rose anakutana na possum aitwaye Pinktail na watoto wake saba. Baada ya kugundua kuwa Rose hana madhara, Pinktail anafafanua kuwa kitoto cha bata kinamwona Rose kama mama yake. Ingawa Rose haoni kama amepangwa kuelewa uzazi, anachukua jukumu hilo kama kazi mpya baada ya Pinktail kumwelezea jinsi ya kumlea kitoto cha bata. Fink anajiunga na Rose akitoa msaada wa kumlea kitoto cha bata, ingawa yeye hupata chakula cha bure tu. Rose anamwita kitoto hicho Brightbill na kumfundisha kumwita Rose kwa kuwa hawezi kutamka jina lake kamili. Rose anamwona beaver aitwaye Paddler na anajifunza jinsi ya kujenga nyumba kubwa ya kutosha kwa ajili yake, Brightbill na Fink. Brightbill anapokuwa na shida ya kulala, Fink anamsimulia hadithi akimfanya Rose aonekane kama shujaa aliyekuja kumsaidia Brightbill alipokuwa na huzuni. Katika miezi inayofuata, msimbo wa Rose unabadilika na hotuba yake inakuwa ya kawaida na si ya kikaragosi. Brightbill, sasa anayechezwa na Kit Connor, anakuwa mkubwa na bado anajifunza kuogelea kabla ya Rose kumfundisha kuruka. Bata wengine wanamdharau Brightbill kwa sababu anajiendesha kama Rose na ni mdogo kuliko wengine. Wanaongeza kusema ukweli kwake kwamba Rose alihusika katika kifo cha mama yake na ndugu zake ambao hawakuwahi kuanguliwa, hali inayomfanya Brightbill amkane Rose kama mama yake. Rose anarudi kwenye pango ambako alifunikwa na maji mara ya kwanza, akipata mabaki ya Rozzum Bots mengine yaliyovunjika na kuota kutu. Anafanikiwa kuiwasha moja kwa sababu anaona kazi ya uzazi imekuwa ngumu mno. Roboti hiyo nyingine inagundua kuwa Rose amejipanga upya, kisha inampa kifaa chake cha kuashiria ili Universal Dynamics waje kumchukua. Rose anajiandaa kuondoka, lakini baada ya mazungumzo na Fink, anaamua kumalizia kumfundisha Brightbill kuruka. Anamwomba bata mkongwe aitwaye Thunderbolt kumsaidia. Rose na Brightbill wanaanza kuwa na mafanikio, lakini Rose anagunduliwa na bata mmoja mwangalizi aitwaye Longneck, anayeongoza kundi la bata kwa safari ya uhamaji. Anasema kwamba inavutia jinsi Rose anavyomfundisha Brightbill. Pia anabainisha kuwa bata huyo mdogo ni wa kipekee kuliko wengine, lakini pia anamwonya kwamba wanaondoka baada ya wiki moja na anahitaji kufanya mazoezi zaidi ya uvumilivu. Hatimaye siku ya uhamaji inafika. Brightbill anaweza kujiunga na ndege wengine angani, lakini Rose anaguswa na hisia za kumwaga, kwa hivyo anakimbia hadi sehemu ya juu zaidi ili amuone Brightbill tena. Longneck anaona hili na anawaongoza wakaribie karibu ya Rose kwa mara ya mwisho. Rose kisha anawasha kifaa chake cha kuashiria na ishara inafika katika makao makuu ya Universal Dynamics. Wakati wa uhamaji wao, kundi la ndege linakumbwa na dhoruba kali na wanajificha kwenye chumba cha mimea katika makao makuu ya Universal Dynamics. Wakiwa wanajaribu kutoonekana, Brightbill anagunduliwa na roboti zingine za Rozzum ambazo zote zinajiwasha na kuziona ndege kama wadudu waliovamia na kujaribu kuwaangamiza. Longneck anaona kwamba Brightbill kuwa amezoea Rose ni muhimu katika kujua jinsi ya kukabiliana na roboti hizo.
Roboti zingine zenye silaha zinaanza kuwasili na kufyatua miale ya laser kwa kundi la ndege. Brightbill anawaongoza kuelekea kwenye mlango wa kutokea na Longneck anachukua risasi kwa ajili ya kulinda kundi kabla ya kufariki. Rose anazinduka nyumbani na kugundua kuwa Fink alikuwa amelala pembeni yake, kwa kuwa dhoruba ya theluji na baridi imefanya hali kuwa ngumu kwa wanyama wengine kuishi. Rose anatoka kwenda kuwachukua wanyama wote msituni, hata Thorn. Hata hivyo, wanyama wanakuwa na uhasama kwa sababu ya msongamano ndani ya nyumba ya Rose, jambo ambalo linamfanya Fink kuingilia kati na kuitisha amani. Thorn anakubali na wanyama wengine wanarudi nyuma ili wapate kulala kwa amani. Katika msimu wa kuchipua, wanyama wanaondoka nyumbani na ndege wanarudi kutoka uhamaji wao. Brightbill anamkaribisha Fink kwa furaha, lakini pia anajiunga na bata wengine kuomboleza kifo cha Longneck. Brightbill anapokwenda kumtafuta Rose, anakuta ameshaondoka nyumbani. Rose anatembea hadi meli ya Universal Dynamics inashuka. Roboti yenye miguu ya pweza iitwayo Vontra ametumwa kumrudisha Rose kwa kuwa viongozi wa UD wanataka kupata taarifa yoyote aliyokusanya alipokuwa kisiwani. Rose anakubali kwa hiari kujiunga na Vontra, lakini Fink anafika kwa wakati na kumwambia Rose kwamba Brightbill amerudi kwa ajili yake. Rose anakimbia na Vontra anatuma roboti zingine zenye silaha kutoka UD kumfuata. Wanyama wengine wanajiunga kumlinda Rose, wakipambana na kuvunja roboti hizo. Hata hivyo, Vontra anafanya roboti zijilipue na moto unashika msitu huku akitumia nafasi hiyo kumchukua Rose. Brightbill anaongoza bata wengine kumwokoa Rose. Vontra anamwambia kuwa atafuta kumbukumbu zake ili kumwondoa kumbukumbu za Rose. Brightbill anafanikiwa kuvunja mlango na kuingia, na anakuta Rose akiwa ameonekana kuzimwa. Brightbill anajiviringisha karibu naye, akimuita mama na kumwambia anampenda. Hii inamfanya Rose kuwaka tena, kwani nguvu zake nyingi zinatoka kwenye sehemu ya ndani yake, kama vile amepata moyo mpya. Anamwambia Brightbill kwamba anampenda pia. Vontra anajaribu kuwaangamiza wote wawili, lakini bata wengine wanatumia bunduki za meli dhidi yake na kumwangamiza. Rose anamuweka Brightbill ndani ya mwili wake wanaporudi chini kwenye msitu huku meli ikishuka. Wakati huo huo, wanyama wengine wanaelekea kwenye mti mrefu msituni ambao Paddler amekuwa akijaribu kuukata kwa muda mrefu, wakielekeza maji kutoka kwenye mto ili kuzima moto. Baada ya moshi kutoweka, wanyama wengine wanashangilia Rose kama shujaa. Hata hivyo, anawaambia kwamba anajiandaa kurudi kwa hiari Universal Dynamics ili kulinda wanyama wengine, kwani Vontra alikuwa ameonya kwamba wangeendelea kurudi kumtafuta Rose. Fink anasikitika akifikiri anamkosa rafiki wake wa pekee, lakini Pinktail, Thorn na Paddler pamoja na wengine wanasema wao pia ni marafiki zake. Rose anawaaga Brightbill na wanyama wengine kabla ya kusubiri meli nyingine ya Udi kufika. Miezi inapita na wanyama wanajenga nyumba mpya ili kujikinga wakati wa baridi. Fink anaendelea kuwaambia wanyama wadogo hadithi kuhusu Rose. Kisha tunamwona akiwa anafanya kazi katika chumba cha mimea, akitumia jina lake la zamani la Rose tena. Brightbill anatokea kutoka kwenye mimea na kumkuta, naye anamwambia, "Lakini unaweza kuniita Rose." Brightbill anamkumbatia mama yake tena. Baada ya maelezo ya mwisho, Fink na Paddler wanapanda mti mpya mahali ambapo mti mrefu ulikuwa umesimama.